Mtazamaji, kizaazaa kilizuka katika makao makuu ya kampuni ya umeme Kenya Power la Stima Plaza jijini Nairobi baada ya wafanyakazi wa serikali ya kaunti ya Nairobi kurundika takataka nje ya jengo hilo na kuyabana magari kutokana na mzozo kuhusu bili za umeme.
Serikali ya kaunti ya Nairobi imekuwa ikilumbana na kampuni hiyo ya usambazaji umeme kuhusu mzozo wa shilingi bilioni 3.
Serikali ya kaunti inaishutumu kampuni hiyo kwa kukatiza umeme mara kwa mara na kukataa kulipa ada za ardhi inayotumiwa kwa shughuli za kusambaza umeme.
Kwa upande wake, Kenya Power inasisitiza kuwa lazima serikali ya kaunti ilipe bili zote za umeme zilizosalia ili kuepuka kukatiwa umeme.
Kurundika takataka na kubana magari ilikuwa ishara kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imefikwa kooni na kampuni ya usambazaji umeme humu nchini Kenya Power. Mzozo huo umesababishwa na bili ambazo hazijalipwa.
Unfortunately, the county has not met their end of the bargain. We allowed them to continue using electricity supply, but they have not made good their commitment. Total, the amount that they owe us is about 3 billion shillings.
Ni hatua na ambayo ililemaza huduma katika jengo la Stima Plaza, huku wafanyakazi wakishindwa kustahimili uvundo wa takataka iliyomwagwa nje ya lango.
After we came into work, the county government trucks came with loads of garbage. They deposited some garbage at the entrance of our banking hall, and they have trucks around Stima Plaza with garbage.
Kampuni ya Kenya Power ilikatiza huduma za umeme katika majengo na vituo mbalimbali vilivyo chini ya usimamizi wa serikali ya kaunti ya Nairobi wiki jana, swala na ambalo hata hivyo lilitatuliwa siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi huu.
Now, they did not communicate back to us for a while, but on Friday they finally got back to us, confirming that they were making arrangements to pay the proportion of the bill that they should have paid, and they asked that we restore the supply.
Wafanyakazi wa kampuni hiyo ya Kenya Power pia walilalamikia kile walichosema ni unyanyasaji na vitisho kutoka kwa serikali ya kaunti.
We noted a disconnection of water supplies both in our Stima Plaza place and in Electricity House in CBD. And then there has been blockage of sewage in those two locations as well, as well as another location outside in Roysambu.
Hata hivyo, katika kujitetea, serikali ya kaunti ya Nairobi ilisema hatua hiyo ililenga kushinikiza kampuni hiyo kulipa ada ya ardhi inayotumika kupitisha nyaya za umeme na ambazo zimelimbikiza hadi shilingi bilioni 4.83.
Of December 2024, again having reviewed additional infrastructure installations by KPLC, we sent a demand letter detailing the extent of the amount of debt that they owed the county. As of today, KPLC owe Nairobi City County Government a total of 4,838,400,000 in annual wayleave rental fees.
Kupitia kaimu katibu wa kaunti ya Nairobi Godfrey Akumali, serikali ya kaunti aidha ilishutumu kampuni ya Kenya Power kwa kukodisha milingoti yake ya kusambaza umeme kwa kampuni za kibinafsi za intaneti ambazo huzitumia kusambaza huduma zao, jambo ambalo limenyima serikali hiyo mapato yake.
In the Daily Nation of 8th June 2023, KPLC, through its MD Joseph Sirol, announced that it would be piloting special utility poles to supply internet. This means Kenya Power has been charging wayleave fees on its network, yet it does not pay a penny to the county.
John Kahiru, Darubini.